Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha habari za mawio leo Jumatano tarehe 22 Juni sawa na mwezi 22 mfungo pili. Wa kukuunganisha na waandishi wetu ni mashirikiano ya mtangazaji Aziza Hassan, fundi mitambo Shawal Mohamed Sam. Miongoni mwa habari tulizonazo asubuhi hii:
Wafugaji wadhibiti tumbwa wao wasije maeneo ya huku chuoni, isiye katokea athari, kwa sababu chuoni pana mkusanyiko wa watoto mbalimbali, wakubwa wadogo, wapo wanaweza kujihami na wapo wasiweza kujihami kama watoto.
Vitendo hivyo wanavyovifanya kuwafanyia wananchi au vijana, basi huo mchezo wasiendelee nao, kwa sababu wanawarudisha nyuma kimaendeleo na kimaisha wale ambao wanataka kujikwamua.
Na kifungo cha miaka 7 jela chamshukia kijana Abdallah Isa Ameri kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Kwa hayo na mengine mengi, msikilizaji, na kusiwe nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Shukran wadhamin. Moja kwa moja tunakianza kipindi chetu kwa habari isemayo: wazazi wa wanafunzi wanadaiwa kuchangia utoro kwa watoto wao kwa kuwaruhusu kwenda maharusini na kukosekana kwa ushirikiano baina yao na walimu. Tujiunge na mgeni Akida kwa taarifa zaidi.
Walimu wa skuli za wilaya Magharibi A wametoa kilio chao mbele ya uongozi wa wilaya kutokana na uovu pamoja na utoro unaofanywa na wanafunzi unaodaiwa kuchangiwa na baadhi ya wazazi. Wakitoa dukuduku lao, wamesema wanasikitishwa na baadhi ya wazazi kuwapa kipaumbele watoto wao, na kinachowashangaza kuona wanafunzi kwa sasa ndio wanaongoza kwenda harusini, huku wengine wakikosa masomo, na ifikapo siku ya Ijumaa madarasa huwa na wanafunzi wachache.
Swala la harusi zimekuwa zikifanyika Ijumaa ama Alhamisi. Kila Ijumaa tunafanya mitihani, nusu wanakuwa hawafiki shule. Nauliza mtoto mdogo, ulikuwa wapi? Ticha, mimi nilienda kuoa. Sasa ile lugha mwanzo ilikuwa inanitesa kwamba nilienda kuoa, kwamba wewe ulikuwa unaoa. Yaani kunapokuwa na harusi, vile vitoto vinashinikizwa kwenda kwenye harusi. Kwa hiyo mimi niombe kwamba watu wanapooa, jamani, hao watoto bado hawajafikia umri wa kuoa, wao waende shule.
Sasa hivi wanafunzi wanabakia majumbani na unapomwita mzazi hapiti. Vilio vyetu hivi viwili kwa kweli vinatupa tabu sana, utoro na kuzurura nje. Mimi nimejenga ukuta, nimetia geti, nimetafuta askari, mwanafunzi anabakia nyumbani.
Mkuu wa wilaya Magharibi A ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Bi Susan Peter Kunambi hakuridhika na hali hiyo. Ameahidi kula nao sahani moja wazazi watakaopuuza wito wa walimu.
Swala la utoro, swala hili linasikitisha, lazima tulitafutie mwarobaini wake, na hatuwezi kukomesha utoro kwa kuwapiga hawa watoto, kwa sababu katika hawa watoto kuna wengine wanakaa nyumbani, unakwenda unawakuta, kuna wengine wanaondoka nyumbani wanakwenda skuli, skuli hawafiki, ama wale wanaokuja tu wakakaa vijiweni, na wengine ndio wao wakaanza sigara, baadaye wakavuta na bangi, na wengine wakaingia katika vitendo viovu. Hawa kwanza lazima tuwatambue. Fanyeni vikao ambavyo ofisi ya mkuu wa wilaya itashiriki. Wale ambao hawakuja, hapo ndo tunaanza nao. Lakini hivi kweli wazazi ndio tukafike hivyo? Kwa sababu kiukweli kama hakuna mashirikiano wazazi, mimi nilisikitika, imefika hatua yaani tunaweka polisi jamii, tunataka na polisi wa magwanda wawalinde wanafunzi. Kweli sisi ndio tumelelewa huko, kama vile ndio tumeshindwa kabisa, kwa sababu tunaweza kuwa wanafunzi wasiojielewa 10, mwisho wa siku baada ya mwezi wamechukua watu 60.
Nikiripoti kutoka wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 ametafunwa na mbwa huko Fuoni Uwandani. Kulikoni juu ya hilo? Ridhwana Hamisi ana taarifa zaidi.
Familia ya Musa Juma Musa, mkazi wa Fuoni Uwandani, imeendelea kuandamwa na mikosi ikizingatiwa siku chache zilizopita Musa Juma kugongwa na gari na kulazimika kulazwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja na kuendelea kupatiwa matibabu. Jana mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 4 aliwahishwa hospitalini hapo na kulazwa baada ya kung'atwa na mbwa. Akizungumza na Mawio, babu wa mtoto huyo Juma Musa ambaye sheha Wa shehia Uwandani pamoja na shuhuda aliyoshuhudia tukio hilo wanasimulia jinsi mtoto huyo alivyopatwa na dhahma hiyo.
Nilikuwa niko chuoni, mwalimu wa chuoni. Sasa huyo mtoto hajaletwa chuoni bado, kamfuata dada yake tu chuoni, akaa anacheza nje. Sasa mimi nimo ndani, baada ya kuandaa yule mtoto katoka mbio nje, kwa sababu huko nje ndo alikotokea hicho kitendo. Walipita mbwa, yule mtoto inasemekana kama aliwatishia wale wapokuwa mawe wale mbwa ndo akamfukuza akamng'ata ile sehemu. Sasa ndo kuja ndani hapa, nimeng'atwa na mbwa mwalimu, akang'atwa na mbwa, kulia sauti pale zogo, ndo kuchukuliwa na kupelekwa hospitali. Wafugaji wadhibiti tumbwa wao wasije maeneo ya huku chuoni, isiye katokea athari, kwa sababu chuoni pana mkusanyiko wa watoto mbalimbali, wakubwa wadogo, wapo wanaweza kujihami na wapo wasiweza kujihami kama watoto.
Kaimu mkuu kitengo cha uhusiano wa hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi amekiri kupokelewa kwa mgonjwa huyo na kueleza hatua zilizochukuliwa kulinda afya yake.
Muda saa 7:30 mchana tulipokea mgonjwa anaitwa Juma Musa Juma, mkazi wa Fuoni Uwandani, ambaye ametafunwa kwenye makalio upande wa kulia. Ushauri wa daktari wa Mnazi Mmoja amesema bora aanze kutumia anti-rabies. Ni sindano ambazo wanachomwa wagonjwa ambao wametafunwa na mbwa ili kusudi kusitisha maambukizi ya virusi visienee mwilini na kusababisha madhara mengine.
Nikiripoti kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja wilaya ya Mjini, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Hukumu ya mwaka mmoja jela yamwajibikia kijana Salum Omari Hamadi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mpapa kwa kosa la kuharibu zao la taifa karafuu. Masanja Mabula ana taarifa zaidi.
Kijana Salumu Omar Hamadi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mpapa wilaya ya Kati, aliyeharibu zao la taifa kwa makusudi, amepelekwa chuo cha mafunzo kipindi cha mwaka mmoja na mahakama ya mkoa Mwera baada ya kukiri kosa alilotenda. Kijana huyo ambaye hakutaka kuwashughulisha askari wa upelelezi kupeleleza shauri hilo amejiripua kukiri kosa baada ya mwendesha mashtaka kusoma shauri hilo mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Rahoia Hassan Bakari. Mwendesha mashtaka wa serikali Nasoro Hamisi Saidi ameiambia mahakama kuwa mtuhumiwa huyo ametenda kosa hilo tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 majira saa 5 za asubuhi kwa makusudi alizimwaga karafuu zenye thamani ya shilingi 400,000 kwa makisio mali ya Hussein Hassan Hussein kwa kuzirembea msituni, jambo ambalo ni kosa kisheria. Awali, kabla ya kusoma kwa hukumu, mwendesha mashtaka aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili afundisho kwake na wengine wenye tabia kama hiyo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama hiyo Rahoia Hassan Bakari amesema mahakama imeridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kumwona kuwa ni mkosa kisheria na hivyo kumwamuru na chuo cha mafunzo kipindi cha mwaka mmoja. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa Mwera, mimi ni Masanja Mabula.
Mkazi mwingine wa Makunduchi Abdallah Isa Ameri mwenye umri wa miaka 37 amehukumiwa kifungo cha miaka 7 jela kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Huyu hapa Mwanaisha Bakari na taarifa zaidi.
Abdallah Isa Ameir mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Makunduchi amehukumiwa kutumikia chuo cha mafunzo kwa muda miaka 7 na mahakama ya mkoa namba 3 Mwera kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Imedaiwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Ali Juma mbele ya hakimu Mohamed Amur kwamba mtuhumiwa huyo mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira saa 5 za asubuhi huko katika kituo cha polisi Makunduchi alipatikana akiwa na kete 200 za unga wenye uzito wa gramu 5.479 uliobainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Kesi hiyo ilifunguliwa mahakamani hapo tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021 na kusikilizwa mashahidi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021 ambapo jumla mashahidi 7 walitoa ushahidi wao. Akisoma hukumu kwa mshtakiwa huyo, hakimu Mohamed amesema kuwa mahakama imeridhishwa na ushahidi uliotolewa kwa upande wa mashtaka na mtuhumiwa kumwona ni mkosa wa kosa hilo, hivyo mahakama imemhukumu kwenda chuo cha mafunzo kwa muda wa miaka 7 ili iwe fundisho kwake na wengine wenye tabia kama hiyo. Haki ya rufaa imetolewa kwa upande usioridhika na hukumu hiyo. Nikiripoti kutoka mahakama ya mkoa namba 3 Mwera, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Mwizi aliyechupa ukuta wenye vigae baada ya kumwibia mzungu Huko Jambiani, sasa amelazwa hospitali ya Makunduchi. Ni kijana Ramadhani Saleh Mwinyi, mkazi wa Fuoni Militano. Salma Hamisi ana taarifa zaidi.
Kijana Ramadhan Saleh Mwinyi, mkazi wa Fuoni Melitano, kwa sasa anahemea katika hospitali ya Makunduchi baada ya kuchupa katika ukuta wa vigae hoteli moja huko Jambiani iliyofahamika kwa jina la Belvedere wakati akikimbia baada ya kufanya tukio la wizi. Inadaiwa kijana huyo aliiba baadhi ya mali za mgeni wa hoteli hiyo, ndipo wenyewe walipomuona na kumkamata wakati akiwa katika harakati za kukimbia. Sheha wa shehia ya Jambiani Kibigija, Sinatama Makame Haji, amekiri kutokea tukio hilo na anaeleza kwa kina.
Majira ya saa 10 alikamatwa katika hoteli akiwa na begi la mzungu ambalo kaliiba. Baada ya kudadisiwa, yeye ni kutoka kwa Bukoba, Tanzania Bara. Kijana huyo alikamatwa na begi hilo la mzungu, ilikuwa na kila kitu cha mzungu huyo. Sasa wakati anakimbizwa, alichupia ukuta wa kwanza wa nje, wa pili uko ndani. Aliwahiwa kukamatwa na kuvutwa kwa ndani. Kijana huyu hadi hivi sasa anahemea hospitali ya Makunduchi chini ya usimamizi wa polisi. Wasitumie majasho ya wenzao wao huku wakiwa wanakwenda kuchuta hivi hivi. Kila mmoja atumie jasho lake kwa nguvu zake.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limesharipotiwa katika kituo cha polisi Jambiani. Kutoka shehia ya Jambiani Kibigija, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Juma Ture. Ana yepi? Ture.
Baadhi ya wananchi wa shehia ya Ubago eneo la Pongwe Mwera, uvumilivu umewashinda kutokana na kuibuka vitendo vya wizi wa vifaa vya ujenzi na kurejesha nyuma juhudi zao za kujipatia makazi bora. Katika tukio la hivi karibuni, wananchi watatu wakazi wa maeneo hayo wameibiwa viwango tofauti vya matofali na kufikia jumla ya matofali 115. Twahiri Mohamed Abdallah aliyeiba matofali 45 na mwenzake aliyeibiwa matofali 50 wameeleza.
Nilitanyuma sana malengo kwa masikini nilionao ikiwa alafu nanunua kiango. Tukio ni zaidi kwamba nilialaza mpaka bahati safiri nilipo rudi naona matofali yangu hayamo, nikampa taarifa naibu sheha, naibu sheha akaniambia akagundua kama ni pahali gani matofali yamepelekwa. Alipoenda mara ya mwanzo yeye ikawa yule mgungu wa matofali akakataa, sasa ndio kama silo, subiri nikuletee sample. Aipeleka kifaa peleka, ikahana maneno, akakubali moja kwa moja kama matofali uziwa kwake kiko 21 alivyosema yule hivi, lakini kuna mengine tayari yako juu yashajengewa.
Yakushanya karibu na nyumba yangu yalikuwa 60, nimeondosha 10, yakabakia. Baada ya hapo, karibu natoka zangu msikitini, nikagundua kwamba yale matofali yameibiwa.
Mawio haikuishia hapo, imezungumza na mnunuzi wa baadhi ya matofali hayo ambaye hakupendelea jina lake litajwe, ameeleza.
Kaja mtu pale akasema kuna matofali yake 20 yameibiwa, wakaja wakasachi wakayaona yayo 20. Wewe mia na ngapi? Ah, kuna mtu 20, kuna mtu naye pia akasema mwalimu wa skuli naye akasema 20, na kama hivyo, yani si kwamba ni mia na ngapi na ngapi, hapana. Vijana kama hao watafute kazi. Sasa hivi kazi zipo nyingi, mikopo ipo mingi.
Pandu Hassan wa Hassan ni sheha wa shehia ya Ubago amekiri tukio hilo na amewataja watuhumiwa wa matukio hayo na kutoa wito.
Hivyo vitendo kwanza na vilani, alafu vitendo hivyo wanavyovifanya kuwafanyia wananchi au vijana, basi huo mchezo wasiendelee nao, kwa sababu wanawarudisha nyuma kimaendeleo na kimaisha wale ambao wanataka kujikwamua. Vijana wenyewe ambao mmoja Mjaka Salamala Ali, mwingine Makame Juma Makame, mwingine Hamisi Jumanazo, Eliasa Hassan Faki, ambao wote ni wakazi wa huko huko Mwera. Hawa ndio walifanya hujuma ya kwenda kuiba hayo matofali.
Wakati Mawio inaripoti taarifa hii, tukio hilo limeripotiwa kituo cha polisi Dunga. Nikiripoti habari za Mawio kutoka Ubago wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa taarifa ya kwake Sina Hassan.
Wananchi wa shehia Koani wamechoshwa na tatizo la wizi wa mifugo, jambo ambalo linawaweka katika wakati mgumu na kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi wa shehia hiyo wamesema kuwa kwa sasa hawana raha na amani na mifugo yao kama wanavyoeleza.
Mimi majuzi shaibwa kukwani hata wiki bado, mwezi uliopita tuliibua ng'ombe zizini hapo Kawani, hapo wezi upo bado.
Unafuga kuku wako, unaanza kukamua Mzima mimi sijamla kuku, na mkuza kuza nikauze nipate alau mchele au sembe, basi hawahi kukua. Kila siku mimi nangoja kuku akue, akiwa mkubwa kidogo tu kisha chukuliwa. Kwa hiyo tunaathirika sana na wizi.
Ng'ombe, mbuzi, watu wanakuja kuchinjia chini ya ukuta ni kitu adhimu sana, kwa sababu ng'ombe anapakiwa kunako noa, gari akikalia na kupita hapo, habari huna. Kwa hiyo hili linatuathiri vibaya mno na linaturejesha nyuma sana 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 kupindukia. Tujishahidishe sana kuwepo katika polisi jamii ili tupunguze huu joto kubwa la uhalifu la wizi.
Tunaumia tena, tunanyanyasika sana kwa shehia ya Koani.
Sheha Shehia Koani Tunza Ali Shaali amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kueleza mikakati atakayochukua katika shehia yake.
Kwa kweli katika shehia yetu tumekaa kitako, tumefikiria pamoja na kamanda wangu, maamuzi yetu tulioamua, tumeitisha kikao, na kabla ya kikao hichi kwanza kulikuwa kuna wizi wa ng'ombe sana. Baada ya kikao kile tukawaita wafugaji na tukawaambia wafanye ulinzi salama, kuambia wananchi sisi kwetu sasa hivi wizi tunasema basi. Wananchi nawaambia kila mwananchi, mzee achunge mtoto wake, mtoto ajichunge mwenyewe katika kufanya mazingira maovu, kwa sababu hapa tena hakuna vibarua vya dhamana, hakuna chochote. Anofanya maovu sheria na mkondo wake.
Nikiripoti ni mimi Sina Hasani wa habari za Mawio.